Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Mada yetu ya leo imetangazwa na nanukuu, mada iko wazi kati ya Uislamu na Wakristo, ni wanani wanaomwamini? Na imani mapasta, hiyo ndio mada yetu ya siku ya leo. Nimefurahishwa sana wakati mimi nasimama hapa kuja kuuliza swali, nilikuwa na mwalimu wangu Mwalimu Kesedeo. Nimesikia raha sana kukutana naye, lakini kaka yangu Hakizimana Musa Pedaya, tunarudi tena kukutana katika uwanja wa dawa. Tumuombe Mungu atukutanishe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali langu ni hili sasa kwa Wakristo. Mada kati ya Uislamu na Wakristo ni kina nani wanamwamini Yesu? Ukiwauliza Wakristo watasema wao wanamwamini Yesu. Ukituuliza Waislamu tutasema tunamwamini Yesu. Ili twende sawa sawa, ni lazima tufate kile alichokisema Yesu. Atakayekifata katika sisi makundi mawili, itaonekana kwamba Wakristo wao wanaenda kwenye hatua ya mbele kwa kumwamini Yesu kama mafundisho yao. Nisomee kitabu cha Biblia, kitabu cha Marko sura 16 aya yake ya 17. Hebu soma hiyo Pedaya.
inasema Marko 16:17.
Na safi.
Na ishara hizi Mike
Mike dakika moja alimasi.
na hao waaminio
Biblia Yesu anasema na ishara hizi zitafatana wanaoaminia nini?
na hawa na waamini, kwa jina langu watatoa pepo,
Safi. Yesu anasema kwa jina lake watatoa pepo. Safi.
watasema kwa lugha mpya,
Watasema kwa lugha mpya. Safi.
watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha
Yesu anasema watakayesema kwa jina lake hata wakishika nyoka. Safi. Hata wakinywa kitu cha kufisha, bimaana kitu cha kukuua.
hakitawadhuru kabisa.
Kitu hicho ukikinywa kwa kumwamini Yesu hakitokuzuru, hautokufa. Swali langu, mnamwamini Yesu sawa sawa na mkinywa kitu ambacho cha kukufisha hamtokufa? Mimi na dawa ya panya hii hapa, wekeni kwenye maji alafu mnywe. Kama hamkufa, nitasema kweli nyinyi mnamwamini Yesu sawa sawa.
Mnamwamini Yesu. Wawekee maji hapo na
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Imeeleweka? Imeeleweka?
Imeeleweka.
Haya, njoo sasa unywe tumuone anayemwamini Yesu.
Si tunakoroga. Simamisha.
Waislamu mkae kimya, mkae kimya, acha mada itembee. Hapa ni majibu, sio fujo. Mkae kimya, mkae kimya.
Tatizo gani? Si tunakoroga.
Ameacha kusikia habari,
Jamani, mwenyekiti, swali nikizani limeulizwa hivi, sio alambaye, ni akunywaye. Suufyeta ni unywa. Sasa mimi nataka kunywa, sitalamba. Ananiambia ni kunywe. Tutumie ukweli. Haya, anza, rudilia swali. Swali linasema alambaye anywaye.
Sasa hapa ndio nini sasa? Ndio nini sasa?
Kaka, waulize swali ulisema
Haya, mimi swali langu naliweka sawa. Andiko la Biblia liko wazi. Andiko la Biblia liko wazi. Hata akinywa sumu au kitu cha
akili.
Wawili, wewe si wanaamini na sisi tunaamini.
kumfisha hatafanya nini? Hatokufa. Jamani, paracetamol si tunajua, si tunanywaga? Si tunajua? Aweke, amimine na maji anywe, si tayari?
Umeacha chupa pale.
Jamani, sijasema kuchanga. Biblia inasema kuchanga.
None, niazanye turwe. Fanya pratique. Mimi sijaongea kwa microphone. Nimechukua. Ah, jamani. Huyu jamaa vipi?
Huyu anatalia.
Tatizo ni mwenyekiti. Na huyu mzungumzaji yuko na vurugu. Sasa mnaenda kuongea nini? Wewe msaidie. Hapana. Oya, hapana.
Tuone.
Nangana. Atigute nangana.
Namna gani kama swali
Wakati swali zilitembea mafundisho,
ikibazo kiko kigenda ndetse mu nyigisho,
hawa walijidai tunamwamini Yesu na maneno yake.
Abayisilamu bihayagije ngo twebwe ngo turizera Yesu n'amajambo yiwe.
Wakristo wakajidai tunamwamini Yesu na maneno yake.
Abayisilamu ati nibo bizera Yesu n'amajambo yiwe.
Ushahidi ukakosekana.
Icemeza cabuze.
Lakini mwenye elimu akasema ninakumbuka neno la Yesu, ili paonekane neno la muamini Yesu, atakunywa cha kuua hata kufa.
Ariko umunyabwenge yibuka amajambo ya Yesu kugira aboneke abizera Yesu. Ati hazoba icica ntazopfa.
Huyu akipatikana atakuwa ndio anamwamini Yesu.
Uwo niyaboneka ngo niwe azoba yizera Yesu.
Sasa nasema mimi najibu swali, mimi umoja nishakuja, ungine Muislamu wa kumwamini Yesu aje hapa tunwe. Mimi umoja najitoa, mwingine aje. Tutizame sasa, kwa maneno imekosekana, kwa matendo ipatikane. Umoja huyu achukue yangu hii. Si kweli? Haleluya! Mu nyigisho zatanzwe twabuze mu byandiko ninde yizeye Yesu. Hama rero kugira ngo rero urubanza rudadanuke, tuca tuvuga ati bazonywa ikica ntibazopfa. Jewe mu ruhande rw'abakristo naje, no mu bayisilamu wemera ko yizeye Yesu naze, tunywe turare uwupfa ninde. Waislamu nani kwa tayari apande kwenye mimbari? Mwingine aje. Mimi nakunywa mbele ya mitandao na muamini Yesu kwa jina la Yesu, sumu hii hainizuru kitu. Naongeza kwa jina la Yesu, mwingine aje. Mwe Yesu
Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote
akawaambia, nimugende mu mahanga
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
mubwire ubutumwa kuri kiremwa cyose.
Aaminiye na kabatizwa ataokoka,
Uwizera akabatizwa azoka. Amajambo ya Yesu kubakurikira Yesu baraga gute? Barabatizwa. Kimwe manuka.
asiyeamini atahukumiwa.
Abatizera bazocibwa n'urubanza.
Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio.
Ibimenyetso bizoranga bizeye rero bemeye kubatizwa bakemera amajambo ya Yesu n'ibi bimenyetso.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Mu izina rya Yesu turasenda amadayimoni. Abantu bose ku isi baraza basenda amadayimoni ko atari abayisilamu, ari abakristo. Manuka
watasema kwa lugha mpya.
riti baba shekarebo senda sikarabasika ribaba setarabasika rantarabosha karamane ritairabasika ribasa karabosheka raitarabababa riko ya
Zakatalamandera. Aya ya. Tunaendelea.
Teremuka.
Watashika nyoka
Bazofata inzoka.
hata.
Haya, naomba utulivu basi ni tafsiri, kwa sababu mimi ndo nimeuliza swali, na bahati nzuri mimi ninapouliza swali mara nyingi mimi sipatagi fanatisme. Nachokuwa nahitaji ni watu wajue ukweli. Nachokuwa nahitaji swali namna nimeliuliza, alhamdulillah, pale ambapo nimetaka kufikisha ujumbe wa Mungu umefika vizuri. Swali langu lilikuwa ni lepesi sana na nimelijenga katika mazingira ya ukubwa wake yote, ili nione walimu waliokuwepo hapa na ndugu yangu mwalimu Kesede aliyekuwepo hapa na Pedaya, ili Mungu pia awe shahidi katika haya ambayo tunayafundisha. Hili la kwanza limenithibitishia wazi, hili la kwanza Naongea kwa kinywa kipana nikiwa najiamini. Hii mic naomba kidogo Almasi. Naongea kwa kujiamini. Naongea kwa kujiamini. Kwanza, wakati swali nimeliuliza, nimeleta dawa ya panya. Ni lazima kwa Mkristo ili aonekane mongo, lazima wauvuruge muhadhara. Wamevuruga, wajavuruga.
Wamevuruga.
Sababu kubwa ya kuvuruga ni ili wajipange namna ya kuinua kanisa. Walikuwa wameaibika kweli kweli hapa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa mtu mwenye akili zake timamu, kwa mtu mwenye akili zake.
Mwa msafu almasi simu yako.
La pili, mimi nimemwomba anywe dawa hatokufa.
Kiswahili, msafu wa Kiswahili.
Alichokifanya, kachukua dawa kaichanganya na maji. Asili ya sumu, hata panya ikinywa dawa ikienda kunywa maji inapona.
Haifi.
Mwe vipi mwamjasoma?
Janja sana.
Uongo wake wa kwanza huyo.
Mwongo mkubwa.
Uongo wake wa kwanza. Uongo wake wa pili, nyinyi wenyewe mashahidi mmeona alivyochukua maji kaweka kwenye kinywa kisha kayatema. Kisha kayatema. Kama wewe ungelikuwa mwalimu kweli kweli, maji haya ungeyachukua yote ukameza. Alikuwa anachukua pote, si mnaona anatema. Ama bwana wako tayari watumie uongo wa aina yoyote ili mradi Ukristo usiharibike. Alafu mwisho akaja kuwachanganya Wakristo akasema eti wao wanaombea mapepo, na akaomba hapa 7:21 Mathayo Pedaya, soma hii.
Mathayo 7:21.
Na
Mathayo 7:21 haravuga.
safi.
Haravuga.
Na
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana.
Yesu anasema sio kila mtu atasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema nami, sema nami.
Aisahau hata inaanza mkirundi.
Umuntu wese amumereza ati Mwami Mwami, siwazokwinjira mu bwami bwo mu ijuru.
Sio yule mtu atasema atawale, atawale. Sio huyo Yesu anasema.
Kiretse atari wa wundi akora ibyo Data wo mu ijuru agomba.
Bandanya.
Benshi bazombwira kuri wa munsi ngo Mwami Mwami, ntitwavugisha n'Imana mu izina ryawe?
Ndio maana akakuja eti toka pepo kwa jina la Yesu. Wewe sasa mweni fujo.
Mwami Mwami, ntitwasenda abadayimoni mu izina ryawe?
No.
Mwami Mwami, ntitwakora ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Niho jewe Yesu nzobajinjiburira nti, niho jewe Yesu nzobajinjiburira nti, ntaho nigeze mbamenya, ntaho nigeze mbamenya, ntaho nigeze mbamenya. Mviraho, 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 mwabakora ibizira mwe.
Viraho. Waislamu takbir.
Twara ibizira byawe hii. Allahu akbar.
Waislamu raha sio raha.
Raha.
Tuwaongeze tusiwaongeze?
24 24.
Ngoja tuongeze tusiongeze? Wakorintho wa kwanza 15:18.
Tunaanza mkirundi. Wakorinto,
15:18.
Abikorinto ba mbere 15:18. Haravuga hagasubira hakavuga. Abikorinto ba mbere, naho abasinziriye muri Kristo,
Wakristo wote wako hapa.
naho abasinziriye muri Kristo, abasinziriye muri Kristo, yo barayogeye, barayogeye.
Yo. Yo. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu tuongeze tusiongeze?
Kisha muda muda ukisha.
Atuone huruma jamani. Shehe tuongeze kesho mapema hapa, au tuongeze andiko moja? Wanaosema tuongeze mkono juu. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Haya.
Al Huda, mwongozo wa jamii.